Kiufupi ni matokeo magumu sana kwa ukiwa nyumbani kwako, kuja kufezeheka nyumbani kwako, uko na ndugu zako wote, uko na uongozi wako, benchi la ufundi limekamilika, liko pale unaliona. Kibaya zaidi tajiri alikuwepo, unakuja kudhalilika nyumbani kwetu ndani ya Benjamin Mkapa. Kiufupi ni matokeo ya kuumiza sana.
Shida ni nini?
Nadhani mimi kwa ufupi, nadhani mashabiki wote tunafahamu viwango vya wachezaji wetu. Tunafahamu Mpanzu anacheza vipi, tunafahamu Ahoua anacheza vipi, tunafahamu Maema anacheza vipi. Kwa nini imekuwa hivi? Tunafahamu jamani, hii ni Tanzania, hii ni Afrika. Kuna kitu tusisahau, utamaduni wetu haujawahi kupoteaga hata siku moja. Sawa? Mimi na imani tunapokuwa tunalia na uongozi kama mashabiki, hatumaanishi kama ule uongozi hatuupendi. Ule uongozi tumeuchagua, tunaupenda. Ila tunachokuwa tunahitaji uamke, usilale. Kuna vitu vinaendelea ndani ya Simba Sports Club ni vya ajabu. Hii sio ligi. Hii mechi ya leo ndiyo ilikuwa inaenda kumwamua nani kilanja, nani atakayeongoza hili kundi. Huyu aliyeshinda leo ugenini ndio akaenda kuwa juu pale nambari 1. Mnyama kabaki chini. Afu kapigwa nyumbani anaenda kucheza mechi nyingine ugenini.
Nini kifanyike?
Nadhani nini kifanyike kwa upande wa Simba Sports Club? Wachezaji performance yao tunaielewa. Haijalishi matokeo leo yamekuwa tofauti, lakini kwa upande wetu sisi tunafahamu viwango vya wachezaji ni vya design gani. Nadhani uongozi ukae chini, uanze kuwaza sasa. Tuanze, tushawahi kuvuka kwenye hatua makundi tukianza kufungwa kama hivi hivi. Kwa nadhani mbinu ile ile iliyotumikaga basi itumike pia hata katika hili. Halafu kibaya zaidi, Simba wakati huu ndo ina maadui kila kona. Kwa kuna uwezekano uongozi usilale katika hili. Kitakachofanyika, tuanze turudi chini, tuone tumekosea wapi, tukae vizuri na benchi la ufundi, tulichakate upya, Simba irudi kama vile haijacheza mchezo wa aina yoyote ile, ikatafute alama tatu, ikakae pale juu, twende hatua ya robo finali bila kupingamizi.